La Taifa Justin Muturi pamoja na viongozi wengine nchini wametaka asasi husika kuharakisha uchunguzi kuhusu tuhuma za ufisadi wa mabilioni ya fedha katika wizara ya afya. Haya yanajiri huku maandamano yakishuhudiwa katika kaunti ya Mombasa kuhusu swala hilo. Emmanuel To na taarifa hiyo.
Gumzo kuhusu sakata ya mabilioni ya fedha ya kupambana na zimwi la COVID-19 leo imetua ndani ya bunge la taifa, viongozi wakuu wakilivulia njuga swala hilo.
We are not auditors. We are not judges. We are not DCI. We are not an extension of EACC. We are members of parliament to legislate.
Just this week, I am very sure, if you check, you will find that the Public Investments Committee, while considering the audit of some of those organizations, will be dealing with them. And if there are issues that may arise, which could be of current nature, will be dealt with at the committee level.
Wakati huo huo, chama cha ODM kimejitetea kwamba hakiwakingi baadhi ya wanaodaiwa kuingiza mikono yao ndani ya chungu cha kitaifa.
What ODM is calling for is one, speedy investigation by the various agencies that are given the responsibility to investigate matters corruption, the EACC, DCI, and the Office of the Auditor General, so that we speak with the facts on the table.
Hell in Kenya.
Vile vile makundi ya kijamii yamekashifu kile wanachokitaja kuwa ni uozo katika wizara ya afya.
Mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma lazima ichapishe orodha ya bei ya soko ya dawa zote muhimu na bidhaa zinazohusiana kwa usimamizi na mwitikio wa COVID-19 ili kuongoza ununuzi wa vifaa, ili kuweza kuongoza ununuzi wa vifaa ambavyo vinahitajika katika kupambana na COVID-19.
Haya yanajiri huku zaidi ya watu 6 wakitiwa mbaroni katika kaunti ya Mombasa baada ya kuandaa maandamano kukashifu waliotajwa kuhusika na ufisadi huo. Mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini KEMSA imekuwa kikaangoni kwa siku za hivi punde baada ya habari kuibuka kwamba KEMSA ilitumia vibaya mabilioni ya fedha iliyotengwa kukabili janga la COVID-19. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.